Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na semaji la Walima Zabibu Moses. Yuko hapa kwa ajili ya mchezo wao wa siku ya Jumapili ambapo watakwenda kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Betha, nyuma ya kamera ipo hapo Amani Ndimbo. Semaji, karibu Dar es Salaam.
Naam. Asante sana.
Uko vizuri?
Kama unavyoniona niko vizuri.
Hizi t-shirt ndo mpaka leo semaji?
Unataka?
Eh?
Unataka?
Kwani ziko nyingi?
Kama zote.
Kama zote.
Kama zote.
Ushindi bado unaendelea mpaka leo?
Yaani bado mpaka ije itokee Yanga atufunge tena.
Kwani si mechi ishaisha semaji?
Taacha kuvaa. Mpaka Yanga akija kutufunga tena tutavua, lakini saizi bado.
Manake mpaka mnamaliza msimu mko nazo.
Mpaka msimu unaanza tuko nazo. Yaani mpaka tukutane tena abahatishe kutufunga tena.
Lakini unasema nyinyi ndo mlibahatisha, sio wao.
Unaweza ukabahatisha goli tatu. Yaani kama ni rahisi kubahatisha goli tatu, ukifika nyumbani jioni mwambie shemeji abahatishe goli tatu.
Goli tatu.
Ndio utajua.
Lakini kwa nini mmeonekana mmefurahi sana, mmefanya paredi, lakini pia mmeonekana kufurahi sana ni kwa sababu tu ilijengeka ile picha kwamba Dodoma hawezi kupata matokeo kwa Yanga?
Hapana. Kwanza sisi kwetu ilikuwa toka tumepanda msimu, toka tumepanda ligi hatujawahi kupata matokeo ya alama tatu kutoka kwa Simba au Yanga. Kwa hiyo kupata yale matokeo kwetu sisi ilikuwa ni privilege kubwa sana. Na hata ukiangalia baada ya yale matokeo tumesogea. Fan base engagement, endorsement, confidence kwa wachezaji, unajua imeongezeka. Lakini pia kwa mfano mimi personal, yani ukiacha mafanikio ya team, mimi personal ndani ya siku mbili, yani tarehe 13 ambapo tulicheza mchezo na tarehe 14, niliongeza almost zaidi ya followers 4,000 Instagram ndani ya siku mbili, na wanaendelea kuongezeka.
Ya timu kwenye Instagram. Mbili.
Kwenye page pia ya team the same. Ukienda kuangalia hata kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa mfano kama Waziri Junior Shentembo, mfungaji wa goli la ushindi, umeshanielewa vizuri.
Mfungaji wa bao la tatu.
Before that hakukuwa na story kuhusiana na Waziri Junior, tuseme tu ukweli, kwa sababu nadhani ule ulikuwa ni mchezo kama sio watatu basi wanne toka msimu huu umeanza. Lakini amecheza dhidi ya Coastal Union alipata goli, ameingia mechi ya Yanga akapata goli. Kwa ni hata ukiangalia sasa hivi kila anakopita, jana tumeshuka kwenye SGR pale, kila mtu anataka kupiga picha na Waziri Junior.
Kila mtu anamfahamu.
Dodoma ndio usiseme, mpaka sasa tumebidi tumtafutie mlinzi.
Kwa hiyo Yanga Afrika imechagiza nyinyi kupata mafanikio makubwa zaidi, kuongeza namba kwenye mitandao yenu ya kijamii.
Yeah, of course huwezi kukataa reality hata siku moja kwamba kwenye hiki ambacho tumekipata uwaache nyuma Yanga Afrika. Huwezi kuacha Yanga Afrika nyuma hata kidogo, kwa sababu unapokuwa unazungumzia football ya nchi hii, ukiwa unazungumzia football ya Afrika, huwezi kuacha kuwataja Simba, huwezi kuacha kuwataja Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo inavyotokea umepata matokeo dhidi ya timu mojawapo kati ya hizo mbili, yani huwezi kusema kwamba eti si chochote, eti usishangilie, usifanye nini.
Usiwe mnyonge.
Ndio maana hata mashabiki walivyotuambia kwamba wanaandaa parade wakati wa kurudi, tukawaambia mmegonga umo umo na sisi tunakwenda nayo licha ya kuchoka na safari na nini, lakini tulisema no, tutakwenda na hiyo parade na tunaendelea kuanikiza ushindi huo. Of course.
Semaji, ulisema kwamba ziko timu zitakuwa zijifunze kupitia nyinyi jinsi ya kuifunga Yanga Afrika, zije lichukue darasa kidogo. Ulilenga timu gani hapo semaji?
Timu yoyote ambayo haijamfunga Yanga msimu huu waje tuwaelekeze.
Hata wale wakubwa wenzao
Yaani timu yoyote duniani ambayo imeshindwa kumfunga Yanga msimu huu waje tuwape somo, waje tuwape darasa. Na ambaye anasema tumebahatisha, yani yeye tu atuambie alimfunga Yanga lini.
kwa bahati.
Yani hiyo bahati ambayo na yeye pia, kwa sababu unajua bahati haiwezi, yani bahati leo tunapata sisi, kesho unapata wewe. Kwa nini wao hawajapata hiyo bahati? Bahati yani unajua magoli matatu sio chapati. Kama unaweza ukazikamia na Fanta au na nini ukashushia.
Ukashushia.
Magoli matatu kwenye mpira si mchezo mdogo. Alafu ukizingatia mpaka dakika ya 85 Betha, tuko nyuma kwa goli moja, Yanga anaongoza goli mbili.
Sahihi.
Tukapata goli, zikaongezwa dakika 5. Dakika ya 5 Nadhani ilikuwa inaelekea dakika ya 5 mpira umalizike, sasa nyongeza tunapata goli la tatu. Kwa yani sio tu kwamba ni magoli ambayo tuliyafunga pap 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 kipindi cha kwanza Yanga wakaanza kustruggle. Hapana, sisi tumekuwa tumeyatafuta yale magoli kuanzia Yanga alivyopata goli la kwanza, tulikuwa tunacheza kwa kutafuta magoli mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Yeah.
Lakini miongoni mwa hizo timu ambazo nasema zije zichukue darasa jinsi ya kumfunga Yanga, timu moja wapo mnakwenda kucheza nayo kesho, Semaji.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa, yes, siku ya Jumapili. Semaji, hebu tuambie ni mbinu gani ambazo mtakwenda kuzitumia pengine kumfunga na huyu ambaye nyinyi mlimfunga mkubwa mwenzie?
Ya nilisema kitu kimoja. Baada ya sisi kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga, sisi kama Dodoma Jiji tulifurahi. Lakini kuna mashabiki wa timu nyingine na wao nadhani wale walifurahi zaidi kuliko hata sisi wenyewe.
Timu gani sasa?
Ushawahi kuona wewe unaoa mke au wewe unaolewa, majirani wanashangilia zaidi kuliko wewe mwenyewe.
Kuliko unayolewa.
Mpaka unashangaa kuna nini tena huku ndani nakoenda, ndo kutamu namna hii. Kwa hiyo ziko timu walifurahi zaidi kuliko hata sisi. Na niseme
Timu hizi za Dar es Salaam.
Dar es Salaam kila mtu wakati wake wa kuhuzunika utafika. Kila mtu.
Sasa hiyo ni salamu na
Yani kila mtu atafikiwa na huzuni kutoka Dodoma Jiji, alafu kila mtu pia atafikiwa na furaha kutoka wale ambao walilia Jumapili watacheka, wale ambao walicheka Jumapili itakuwa zamu yao kuhuzunika.
Dodoma Jiji. Kwa kulia kupokeza.
Kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
Semaji, miongoni mwa interview ambazo niliwahi kuzisikia ni pamoja na mchezaji wenu huyu waziri huyu mfungaji ambao aliwapa alama tatu Dodoma Jiji kwenye mechi ya Yanga. Miongoni mwa interview ambazo aliwahi kuzifanya nilisema pamoja na miongoni mwa vitu ambavyo yeye huwaga anavifurahia au anavitamani basi ni pamoja na kumfunga Simba. Anakwenda kukutana nao siku ya Jumapili.
Ya hicho kitu anasema kila siku, sio tu kwenye interviews. Yani moja kati ya vitu ambavyo sio waziri peke yake, wachezaji wetu huwa wanatamani na wanakifurahia ni kufunga, kupata goli dhidi ya hizi timu mbili, Simba ama Yanga, haijalishi matokeo ya jumla. Ndio maana mechi dhidi ya Yanga hapa mzunguko wa kwanza tunakwenda half time mpaka dakika ya 40 nadhani na 5 tunaongoza goli moja. Tayari sisi ile kwetu ilikuwa ni ile kwetu tayari ilikuwa ni kitu kikubwa. Ushaelewa? Kwa sababu nikikuuliza tu kwamba unitajie klabu ambayo mpaka wanakwenda half time au mpaka wanakwenda dakika 40 45 ulikuwa uko mbele dhidi ya Yanga, unaweza ukazitafuta, yani haizidi moja au mbili, sijui umenielewa. Lakini sisi tulipata hiyo nafasi, tumekwenda kucheza na Simba mechi ya FA Arusha, mpaka tunakwenda mapumziko tuko mbele kwa goli moja. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba unaona kwamba sio bahati, ni homework ambayo walimu na wachezaji wamekuwa wakipeana kwamba kipindi cha kwanza tumedominate hiki, tulikuwa tunashindwa namna ya kuhandle kipindi cha pili, tuje vipi? Sasa walimu wamepata huo mwarobaini. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba tutaongoza kipindi cha kwanza Jumapili. Safari hii sasa kipindi cha pili hawatorudi.
Wapo kileleni, lakini nadhani watakubali kuwaachia mechi kirahisi.
Huyo wa kileleni ndo mtamu. Huyo wa kileleni mzuri.
Mnyama sasa.
Huyo wa kileleni ndio mzuri. Though huwezi kubeza uwezo wa Simba sasa hivi. Yaani ukikaa kwenye upande wa football kama football, kwa sababu mpira lazima uheshimiwe. Na huwezi kuropoka kama umekatwa kichwa kwamba wabovu sio nini, hapana. Yaani ukiwa unazungumzia moja kati ya vilabu ambavyo mzunguko huu wa pili wamejipata, sio tu kwenye ushindi, lakini namna pia hata wanavyopata huo ushindi, namna ya uchezaji, huwezi kuacha kuwataja Simba, huwezi kuacha kuwabeza. Wana kikosi kizuri, wanacheza vizuri. Tumekuwa tukifuatilia michezo yao, tumeangalia mchezo wa jana walivyocheza, tumeangalia michezo iliyopita walivyocheza. Yaani unaona kabisa kwamba kuna kitu wanakitafuta, yani timu imebadilika sana. Sio Simba ile ambayo tulikutana nayo tukatoa nayo sare mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo tunavyokwenda na sisi kwenye mzunguko wa pili, unakuwa na wewe unajiangalia mzunguko wa kwanza ulikuwaje. Sisi pia mzunguko wa kwanza hatukuwa wazuri sana. Sijui umenielewa vizuri. Na sisi mzunguko wa pili tumebadilika sana, tumeimprove sana. Kwa hiyo zinakwenda kukutana timu mbili ambazo mzunguko wa kwanza kama zilionekana Haziko stable, lakini mzunguko wa pili kila mtu saizi midomoni mwa watu huwezi kukataa, inazungumzwa Dodoma Jiji, inazungumzwa Simba. Ndio vilabu ambavyo anazungumzwa Waziri, anazungumzwa Chama.
Waziri, anazungumzwa Chama,
Yaani ndio vilabu ambavyo viko pale, ndio vile tu basi msimamo unatukataa, lakini ilibidi ndio vilabu ambavyo vilitakiwa viwe pale juu. Yaani mzunguko huu wa pili huwezi kuacha kuizungumzia Simba, huwezi kuacha kuizungumzia Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji,
Ni kama vilabu ambavyo vimekuja. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao mchezo mgumu, mchezo mzuri, lakini mwisho wa siku ni wahakikishie mashabiki wa Dodoma Jiji kwamba tunakwenda kuendelea pale pale tulipoishia, na dhamira yetu sisi michezo yote iliyobaki tusipoteze mchezo hata mmoja.
hata mmoja
Na niwaambie sisi kwanza hatuko hapa kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani. Hatuko hapa kwa ajili ya kumfanya mtu fulani awe fulani, yeye awe bingwa, sijui aende sijui kimataifa.
awe bingwa.
Never. Hiyo sisi haijawahi kuwa goli yetu. Sisi goli yetu, sisi ni wabinafsi sana.
Ndio
Yaani miongoni mwa vilabu binafsi nchi hii ni Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji
Sisi tunajiangaliaga wenyewe. Tukishinda tumeshinda sisi kwa ajili yetu sisi. Yaani we are just trying to win our games, sio tumrahisishie mtu mwingine. Sasa mtu anavyosema oh, tunawashukuru umeturahisishia, ni yeye perception zake, lakini sisi tulikuwa tunapambana kuwin mechi zetu sisi.
kwa ajili yenu,
Kwa hiyo tunakwenda kupambana tena siku ya Jumapili kwenda kushinda mechi zetu, na tutashinda.
kila mtu ashinde mechi zake.
Na tutashinda. Kwa hiyo asije akatokea mtu akasema tumeshinda kwa sababu yake au tumemrahisishia hii safari. Never.
Sawa sawa.
Tunashinda mechi zetu sisi kwa manufaa yetu sisi wenyewe. We are very selfish kuliko timu yoyote ambayo unaifahamu.
Semaji, tumalizie. Wengi wanasema kwamba Clatous Chota Chama ndiye mchezaji hatari sasa hivi kwenye ligi na mnakwenda kukutana naye. Unakiri hilo, lakini pia ukilitazama hilo la Chama kuna namna linawapa pressure kwenda kukutana nao?
Kwanza nikiri. Maana nilisema mpira uheshimiwe. Mpira ni mchezo wa wazi. Hatujawahi kuwa na mchezaji ambaye amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mechi back to back mara 5 mfululizo, yani toa weka toa weka 5. Kwa hiyo yani ukiacha kila kitu pembeni, Chama ni mchezaji mzuri. Hakuna timu East Africa sasa hivi au Afrika haitamani kuwa na Chama. Hakuna. Kila timu, hata sisi pia tunatamani kuwa na Chama.
Hata Dodoma Jiji mnatamani kweli.
Tunatamani kuwa na Chama.
Namaliza mkataba mwishoni mwa msimu.
Tutapambana, tupapatuane, tuone mauzo ya viwanja pale halmashauri na makusanyo ya kodi yanafika hapo, kwa sababu si ndio sisi tunatumia kodi kwa ajili ya ndo timu inaendeshwa, timu ya wananchi hii. Kwa hiyo tutaangalia kama itakuwa imekidhi, tutabeba, tutapeleka ofa yetu na sisi.
Mtafanya mazungumzo na Chama kwa Chama sasa.
Clatous tutapeleka ofa yetu.
Bwana Semaji, tukutane siku ya Jumapili.
Asante sana.
Huyo ni Semaji na hivyo ndivyo ambavyo amezungumza kuelekea katika mechi yao ya Jumapili dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi sijui mchezo utakuwaje na wala sifahamu mchezo utakwenda kumalizikaje. Kubwa zaidi ni kupitia PMBet. Maisha ni rahisi, maisha ni mepesi. Nenda kabashiri, nenda kajisajili kupitia tovuti yao ya www.pmbet.co.tz.